Akizungumza katika bonanza la michezo mbalimbali lililofanywa na wazee kutoka mkoa wa Kaskazini, Kusini na mkoa wa Mjini Magharibi katika kuadhimisha siku ya wazee duniani, naibu waziri wa Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto, Shadia Mohamed Saidi amesema kuwa wakati umefika sasa kwa wazee kushiriki katika michezo tofauti ili kujijenga kiafya na kuondokana na matatizo mbalimbali yanayoweza kujitokeza mwilini ya kiafya.
Moja, michezo inawakinga wazee kuepukana na kuanguka na inapunguza utegemezi katika mambo ya hatari. Pili, michezo inajenga afya imara na madhubuti kwa wazee na wanamichezo. Na tatu, michezo inapunguza na kuondokana na udhaifu wa mwili kwa wazee.
Mkurugenzi wa kituo cha kuwaenzi na kuwalinda wazee cha mkoa Mjini Magharibi, Amer Ali Amer, amesema kuwa licha ya kuwa wanaadhimisha siku ya wazee duniani, lakini lengo hasa la kuandaa bonanza hilo kuwaonesha wazee jinsi gani wanathaminiwa na pia kuwapa fursa ya kujuana na kushirikiana katika harakati mbalimbali za kijamii.
Mara tu baada ya michezo hii kumalizika, wazee wetu wote na wengine wote waliokuwepo katika hafla hii kwamba watakuwa wamepata kinga na tiba ya mwili na kwamba watakuwa wamekuwa kisaikolojia na kuwa na mawazo mapya katika jamii.
Miongoni mwa michezo iliyochezwa katika bonanza hilo ni pamoja na mpira wa miguu, mchezo wa bao, karata, kuvuta kamba na mchezo wa kufukuza kuku. Kwa upande wa wazee walioshiriki na waliojionea bonanza hilo, wamesema kuwa wamefarijika kukutana kwa pamoja leo na wanajisikia bado wana thamani kubwa katika jamii. Kwa habari za michezo, mimi Mwatima Abdullah.